Lennox Sengre, KTN.
Chaos erupted shortly after Friday prayers outside Jamia Mosque in Nairobi, where Muslim faithfuls gathered carrying placards condemning what they termed as oppression and mistreatment by the current leadership of the Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM. Speaking to KTN, a section of worshippers demanded the resignation of the council's chairperson, Sheikh Hassan Ole Naado, together with the entire board, accusing them of failing to deliver justice. They further said their long-standing efforts to push for fresh elections have hit a dead end. The worshippers vowed to continue holding demonstrations every Friday in Nairobi until their voices are heard.
Na mimi nashindwa nitaendaje kuomba msaada kwa msikiti na tuko na ofisi yetu kama sisi Waislamu. Si Kenya tunasema kama Waislamu wa Nairobi na Kenya mzima na dunia mzima. Ole Naado tunasema hiyo ofisi utatoka, kwa sababu ukiangalia viongozi wengi wa Waislamu wamekuwa wanadhulumika na hakuna usaidizi yoyote.
Our Rais, Ruto, okay, Honorable Aden Duale, to help us. We need election, peaceful election. We select our one, the one whom we want.
Pale imefika, we want a new election, mtu mwenye tutamchagua sisi wenyewe, si hao wenyewe wamechagua na kwa ofisi. Na tunaweza omba pia president wetu wa Kenya kama Ruto aweze kutusaidia, sababu hiyo ofisi tunadhulumika sana.
Very well, that is what is happening with the Muslim faithful in